Tumempeza hatujamu naona Mama Sami akiangalia. Sami, njoo tusalimie. Si tumempeza? Karibu baba utusalimie na Mungu akubariki.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Baraza, nimeokoka na mpenda Yesu. Barikiwe.
Amen, amen, amen. Mungu awabariki. Wacha tushukuru Mungu kwa ajili ya hizo shuhuda na yale mambo ambayo Bwana anaendelea kutenda maishani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tunapoachana hivi na Jumapili tunapokutana tena tukiwa tuko wazima, wapendwa, tuko na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Imegharimu neema ya Mungu, imegharimu mkono wa Mungu. Kuna mtu analia kwa sababu yeye ni mgonjwa ama jamii yake ni wagonjwa, ameondokewa na mtu wake, lakini sisi wana Shalom tuko vile tulivyo, tuko wazima, tuko na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wacha tuombe kwa ajili ya hizo shuhuda na tunaendelea. Asante Baba, asante Jehova mtakatifu watakatifu uliye juu mbinguni. Mfalme, tunakushukuru tukilizidi kulinua jina lako. Baba, tunazidi kukiri ya kwamba Mungu wewe ni Ebeneza maishani mwetu. Hakuna awezaye kutenda yale unayotenda maishani mwetu. Imegharimu neema, imegharimu mkono wako Baba. Tukulipe nini Masia ila Baba ni kukurudishia sifa na shukrani. Mwana Mungu uliye hai, ikiwa umeketi mahali pako patakatifu, wacha sifa na utukufu zizidi kukurudia wewe. Asante Baba, asante mwana wa Mungu kwa ajili ya maisha wanao. Nazidi kuwasogeza mikononi mwako, nazidi kuwakabidhi mbele zako mwana wa Mungu. Endelea kutenda Baba, endelea kuponya mwana wa Mungu, endelea kuwafungua Jehova, maana Mungu wewe ni Jehova Jire. Ni nani kama si wewe Baba awezaye kutenda? Uzima tunao, uhai tunao, baraka tunazo mwana wa Mungu, zote zinatokana na kwako Jehova. Si kwamba sisi ni wazuri kushinda wengine Baba, ni kwa neema tu. Hivyo Baba, katika watoto hawa, asiye na kazi achilia na kazi, mwenye biashara achilia kibali, walio ni wagonjwa achilia uponyaji mwana wa Mungu, ili Baba wanao wazidi kupata ushuhuda kukushuhudia wewe. Tunasema ni asante mwana wa Mungu, asante Simba wa Yuda, asante Mungu ishie na kutawala, asante Simba wa Yuda, maana wewe ni Mungu na kando yako Baba hakuna aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata tukiamini.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tumpigie chairlady wetu makofi mazuri katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya siku njema. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia tena siku hii ya leo. Tunakuinua, tunalibariki jina lako, tukisema wewe ni Ebeneza. Tunasema asante kwa neema hii ambayo Bwana ipitayo fahamu za mwanadamu. Tunakuinua na kulitukuza jina lako. Tunapoenda kusoma neno lako, Mfalme, ukawe pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Ninawasalimu nyote, amjamboni. Nawe mtazamaji, popote unapotutazama, tunakukaribisha katika Lubangi Ministries Live. God bless you for taking time to hear the word of God. And we believe that the Lord today is going to bless you more than you expected in the name of Jesus. Zaidi ya yote, before I continue, I want to do a reminder of what we've learned for the past 3 weeks. Tulisoma the Holy Spirit. Number one was the Holy Spirit is God. So we learned about the Holy Spirit is God. And number two, it was the Holy Spirit is a person. Ya kwamba Roho wa Mungu ni mtu, anazo hisia, anaweza kuhisi, anafariji na kadhalika. And number three, we learned about this is the age of the Holy Spirit, ya kwamba huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. And again we came to learn that the Holy Spirit anatuleta katika wokovu. Ili uokoke ni Roho Mtakatifu anayekufanya ukaweze kuamini. Na Pia tukajifunza ya kwamba the Holy Spirit gives us power to live a holy living. So Roho Mtakatifu pia anatupatia nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Huwezi fanikiwa kuishi maisha matakatifu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Na tukaona jinsi ya kumpokea Roho wa Mungu, na tukaona ya kwamba lazima ukuwe umwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pia tukagundua ya kwamba you must desire to the blessing, lazima utamani baraka hizo ili ukaweze kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu haumpokei tu, lazima utamani pia. Unapotamani ndiposa yeye anapata nafasi. Kumtamani Roho Mtakatifu ni kama kumtongoza, ni kama kutaka, ni kama kumwambia na kuhitaji. Hawezi tu kukuja ndani yako bila kuona tamanio ya moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tukaangalie categories of gift of the Holy Spirit, vitengo mbalimbali vya karama za Roho Mtakatifu. Nitakuwa na machache, sitaenda kwa zote, lakini ningependa kwanza kuzigawanya jinsi Biblia inavyoziweka. Biblia imegawanya karama 9 ya Roho Mtakatifu katika vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza kinaitwa gift of speech, karama ya kunena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya nini? Ya kunena. Sio kunena na majirani, sio kunena na watu, hapana. Karama ya kunena kwa lugha, kuongea kwa lugha. Kuna watu saa zingine wanabishana, wanasema mafundisho fulani, wanasema ukiwa na Roho Mtakatifu utaongea lugha za watu. Alafu wanapeana reference ya Matendo ya Mitume siku ya Pentekoste, wakati Roho alishukia watu akaanza kuwasababisha waongee lugha za majirani, wakaongea Kiarabu, wakaongea malugha mbalimbali, na wenyeji wenye lugha walikuwa nje wakasikia, wakasema hawa watu mbona wanaongea lugha yetu na sisi tunawajua ni watu hawakusoma. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile upate Wagiriama hapa Mombasa, wanaanza kuongea Kikuyu, wanaongea Kijaluo, wanaongea Kiluya, wanaongea Kikamba, na wao ni Wagiriama. Sasa Wagiriama na wenye lugha zao wakawa wanashangaa. Hayo ndiyo yaliyotokea. Lakini Biblia inazungumzia juu ya kunena kwa lugha isiyojulikana na mwanadamu yeyote. Haleluya. Ni lugha kama gani? Mfano tu utasikia mtu anaomba rikatanaba seketelebo sitana mayando. Hiyo ni lugha ambayo hata mimi mwenye kuomba sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu anaweza kuja akasema hiyo lugha ni ya kwetu, haijulikani na mwanadamu yeyote. Kuna wengine wanasema ni lugha ya malaika. Mimi sina thibitisho la kwamba ni lugha ya malaika, wala sitaki kwenda laini hiyo kwamba ni lugha ya malaika. Kile mimi najua ni kwamba ni lugha ambayo haijulikani na mwanadamu awaye yote. So number one, we are looking at the gift of speech. It is divided into three. Zinagawanya katika vipawa tatu. Ya kwanza ni lugha, ya pili ni tafsiri ya hiyo lugha. Kwa hivyo lugha hii ni kipawa unapewa na Roho Mtakatifu. Unaongea vitu hata we mwenyewe hautavielewa, lakini unaongea na hautaona aibu mbele za watu na hautaogopa. Utaanza tu kuongea raba yando reketelebo sikalaba, hauelewi ni nini, maana ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Aliyepeana kipawa hicho amepeana pia kipawa kingine cha kutafsiri hiyo lugha. Nikisema raba ya ndorobo, kuna mwingine pale anaelewa inamaanisha nini. Ndio mambo nataka tujifunze leo. Bwana Yesu asifiwe.
Na yule mwingine tayari anaanza kutamka yale mimi nayatamka. Nataka tukue makini sana leo katika somo hili. Ya tatu ni kipawa cha unabii, the gift of prophecy. Hizo vinaitwa, viko katika kitengo cha power of speech ama gift of speech. Kutoa unabii na kutafsiri lugha ya kiroho na kunena kwa lugha ya kiroho vinaitwa karama ya kunena, maana yote inatumikishwa katika kunena. Haleluya. Number two, the second gift, the gift of revelation. Yani kwa lugha rahisi, kipawa cha ufunuo. Tumetoka cha kwanza, kitengo cha kwanza ni kipawa cha nini? Cha kusema ama kunena. Ya pili ni kipawa cha ufunuo. Kumewekwa karama tatu chini yake. A word of wisdom, neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la hekima. Number two, a word of knowledge, neno la maarifa. Neno la maarifa. And number three, discerning of spirit, kutambua roho iliyo ndani ya mtu ama inayofanya kazi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua roho inayofanya kazi ndani ya mtu. Ushasikia mtu anasema na huyu ana roho gani huyu? Haleluya. Ile roho inayomsukuma mtu kufanya mambo inaweza kuwa miujiza, inaweza kuwa kuhubiri, inaweza kuwa chochote kile ambacho wengine hawakifanyi. Inaweza kuwa tabia ndani ya mtu. Mtu ana tabia ingine ya ajabu. So unashangaa ni roho gani iliyomo ndani ya huyu mtu. So kuna karama ya kutambua. Ukikaa ukimwangalia tayari utaelewa huyu anatumikishwa na roho ya aina fulani. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, gift of ability, kipawa cha uwezo. Uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa cha nini? Cha uwezo. Nayo vimetengwa vitatu. Cha kwanza, gift of faith, imani. Kuna imani isiyo ya kawaida, ni ile imani ambayo ukiamini watu wanashangaa, wanasema umerukwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukiangalia vijana watatu walipoletwa mbele ya mfalme, wakaambiwa msiposujudia hii sanamu mnatupwa wapi? Kwa moto, si ndio? Na wao wakasema ikiwa Mungu wetu hatatuokoa bado hatuwezi kusujudia sanamu. Yaani wewe unaona kifo ndio hiki na bado unakatalia msimamo wa imani yako. Hiyo ni imani isiyo ya kawaida, lazima iwe ni kipawa. Haleluya. Number 2, gift of healing, uponyaji. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, endeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, na wao wakisha amini muwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, nao watawekelea wagonjwa mikono watapona. Hiyo sio kipawa, hiyo ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya ahadi na kipawa. Ahadi ni kwamba ukifanya kitu hii na wewe utapokea kitu hii, ile inaitwa promise. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitoka utapata, usipotoka hautapata. Hiyo ni ahadi. Lakini kipawa, utoke usitoke, wewe uko na kitu ndani yako kisicho cha kawaida. Ndio maana unapata magonjwa ya ajabu ajabu, vitu vya maradhi ya ajabu ajabu. Huyu ndugu ama dada anaweza kuwekelea mkono na ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ile ya ahadi. Kwa hivyo kitabu cha Mathayo, ninaposema Yesu aliahidi wanafunzi enendeni ulimwenguni kote, kile minamaanisha ni kwamba waliambiwa watakao amini na kubatizwa watatoa pepo, Watawekelea wagonjwa mikono. Hiyo ni ahadi ya kila anayeamini. Kwa hivyo ni lazima uamini ndio uombee wagonjwa wapone. Ni tofauti na kipawa. Kipawa ni kitu kiko ndani yako. Ukiwa na kipawa unaweza fanya kitu watu wakashtuka. Si kila mtu anakifanya, ni wewe peke yake unaweza kufanya. Ndio hii inaitwa kipawa cha uwezeshaji. Kuna nguvu zinazowezesha mtu kufanya kitu ambacho wengine hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata wanaweza enda kiwango cha kufunga na kuomba karibu wafe mlimani kutafuta nguvu ya kuponya watu. Haikuji kwa sababu umefunga na kuomba, ni Roho mwenyewe amependezwa, anasema huyu nampatia kipawa hiki. Ndio vinaitwa vipawa vya uwezeshaji. Haleluya. Ni nani ambaye anafaa kukua na hizi vipawa? Tumevisoma vipawa 9. There are 9 gifts. Imewekwa kwenye vitengo tatu tatu: kipawa cha kunena, kipawa cha ufunuo na kipawa cha uwezeshaji. Sasa ni kina nani ambaye wanafaa kuwa na hizi vipawa baada ya kuwa wameokoka? Biblia inasema ni wale wameokoka peke yake, wanaitwa mwili wa Kristo. Vipawa hizi sio vya wachungaji peke yake, sio vya mitume peke yake, sio vya manabii peke yake, sio vya walimu peke yake, sio vya wainjilisti peke yake, bali ni vipawa yeyote anaweza kuwa navyo. Zile 9 ambazo nimeongea. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7. 1 Corinthians chapter 12 verse 7. I will start from there. The Bible says, now to each one the manifestation of the Spirit is given for the common good. Kwa hivyo uwezeshaji wa karama za kiroho ama uwepo wa karama za kiroho imepeanwa kwa kila mtu kwa kufaidi. 12:7. Now to each one the manifestation of the Spirit is given for the common good. So vipawa hizi zinapeanwa kwa faida gani? Faida ngapi? We ukipewa uponyaji, huyu akiongea kwa lugha, ule akipewa neema ya kutafsiri, ule akiona unabii, ule akiona kipawa cha word of knowledge, neno la maarifa, mwingine akiwa na ile ya hekima, yote faida yake ni gani? Ni moja, ambayo anayetoa unabii anatoa kwa faida ya ule aliyenena kwa lugha. Anayenena kwa lugha ananena kwa faida ya yule anayetafsiri, wa kutafsiri kwa faida ya yule aliye na uponyaji. Kwa hivyo hakuna mkubwa wala mdogo, hakuna wa maana na asiye wa maana. Vyote vinatendeka kwa sababu ya kulijenga mwili wa Kristo. Mstari wa 11 wa Korinto wa kwanza sura ya 12. All these are the work of one and the same Spirit, and he gives them to each one just as he determines. Kwa hivyo Roho wa Mungu anapea kila mmoja kulingana na vile yeye anavyotaka. Anaweza penda kupatie vipawa vyote, akupatie kunena kwa lugha na akupatie kutafsiri yeye anavyotaka. Na ujue kipawa si kitu ambacho mtu ameomba. Okay, nitarudia neno hilo ili tuelewane vizuri. Kuna mtu anaomba ili apewe alafu aonekane mbele za wengine. Hapana. Unatamani kwa faida ya kumwinua Yesu, si kwa faida ya kujiinua wewe. Kwa hivyo kutaka kwako kupewa mmojawapo ya vipawa hizi inachunguzwa na Roho wa Mungu, anaangalia nia yako ya kutamani kipawa ni gani.
Sababu zote zinafaa kukua kwa nia moja ya kumwinua Yesu. Haleluya. Kwa hivyo wanaopewa vipawa hizi ni wale waliookoka. Ukisoma sura ya 14:26 Wakorinto wa kwanza bado 14:26, what then shall we say, brothers, when you come together? Everyone has a hymn or a word of instruction, a revelation, a tongue or an interpretation. All of this must be done for the strengthening of the church. Mtume Paulo anaambia Wakorinto, inapotokea ya kwamba tunakutana namna hii kanisani, huyu yuko na kipawa cha unabii, huyu yuko na kipawa cha lugha, ule yuko na kipawa cha kutafsiri, huyu yuko na kipawa cha neno la maarifa, ule yuko na kipawa cha neno la maarifa na uponyaji na kadhalika. Zote hizo zifanyike kwa faida ya kulijenga kanisa. Haleluya! Sio competition ama mashindano, no. Zinafanyika kwa faida ya kumwinua Kristo. Ukisoma pia kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1:7 utaona. Number 2, we should be filled with the Spirit. Ni lazima tujazwe na Roho. Ukisoma kitabu cha Waefeso 5:18, ni lazima, ni muhimu kujazwa na Roho. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. Anaambia kanisa, msitamani sana kulewa mpombe, badala yake tamanini sana kujazwa na Roho. Mimi najua wengi mko kanisani leo, labda na yule anayenisikiza, lengo na madhumuni ni kazi yangu, ndoa yangu, biashara yangu, afya yangu, sijui kile na hiki, sio vibaya, lakini ningependa ukumbuke jambo hili. Ikiwa umeokoka, tamani sana maombi yako yawe ni Bwana nijaze na vipawa vya rohoni. Unaposema Baba nijaze na vipawa vya rohoni, yeye ataangalia ni kipawa gani anaweza kukupatia. Bwana Yesu asifiwe. And number 3, we should not be ignorant. Kwa hivyo tusibaki kama watu wasioelewa. Haleluya. Ni vizuri sana tujifunze mambo haya ili tukaweze kuelewa kwa faida ya kumjua Kristo sana. Anasema Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza, now about spiritual gift, brothers, I do not want you to be ignorant. Kuhusu karama za rohoni sitaki mubaki kwenye giza ama mubaki watu wasioelewa. Ni muhimu sana kama mtoto wa Mungu ukaelewe hizi karama na vipawa. And again, we must be desirous of spiritual gift. Ni lazima tutamani sana karama za rohoni. Wakorinto wa kwanza 14:1 mpaka 6. 1 Corinthians chapter 14 1 to 6. Anasema ni lazima, ni muhimu sana tutamani kujazwa na vipawa vya Roho. My dear, mimi najua una shida, mimi najua una mahitaji, mimi najua kuna vitu unapenda Mungu akuonekanie, lakini kama kuna vitu vya muhimu kuliko zile wewe unafikiria sahi, ni vipawa vya Roho. Na ni lazima utamani, na unapoendelea kutamani, na maana unaanza kumulilia Bwana kila saa, unakimbia dhambi, unaishi maisha matakatifu, unamwambia Bwana nijaze na Roho wako. Ndio maana Yesu akasema, je, mtoto wako akikuomba mkate utampatia jiwe? Anasema hapana. Akikuomba samaki utampa nyoka? Hapana. Akasema ikiwa nyinyi wazazi waovu mnajua vipawa vizuri vya kupatia watoto wenu, Je, Baba yenu wa mbinguni. Kila Yesu alikuwa anamaanisha anaposema vipawa, alikuwa anamaanisha hizi. Anasema basi ombeni naye Baba yenu wa mbinguni atawapatia vipawa vizuri sana. Hizi vipawa vitakusaidia kuendelea kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu na zaidi kukua karibu na Mungu kila wakati. Haleluya. Haleluya. We should be motivated by genuine love. Na anasema lazima tutiwe changamoto na upendo wa kweli. Upendo wa kweli ni upendo gani? Unajua neno upendo, ukisema tu upendo, upendo ni kubwa. Kuna upendo wa bibi na bwana, kuna upendo wa dada na ndugu, kuna upendo ya marafiki na kadhalika. Lakini upendo ule Mungu anataka ni ule upendo unaitwa agape. Upendo sio na sababu, upendo sio na mipaka. Haleluya. Lazima tupendane. Na kama kanisa mkikosa kupendana, hamtapata hizi karama. Haijalishi mtazitamani namna gani, mtaomba namna gani. Kifungo cha kwanza ambacho tunafaa kufungwa nacho ni kupendana sisi kwa sisi. Beba shida ya mwenzako kama yako. Chukulia matatizo ya jirani yako kama ya kwako mwenyewe. Vile wewe unatamani ufanyiwe mambo mazuri, pia wewe fanyia mwingine. Beba mwenzako ni kama unajibeba mwenyewe. Na tunapokuwa na upendo, Mungu anaanza kuachilia vipawa hizi. Wengi walio na vipawa hizi wamejitenga. Wengine wakaanza kufungua makanisa because eko na kipawa cha uponyaji, yeye kwake anaona amekuwa. Leo ninaangalia hata kwa mitandao, utapata mtu wa Mungu ameketi online TikTok ama Facebook ama whatever, ametumia masaa 3 ama masaa 2 ama lisali moja akitolea watu unabii na kuwaombea, hajawafundisha neno hata mstari mmoja. Ni Mungu amesema, nimeona, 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 unaenda kubarikiwa, nimeona, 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 nimeona. Lakini kufundisha mtu, mafundisho ndio itakusababisha uende masaa ama muda mrefu ama siku nyingi ama miaka mingi katika wokovu. Wokovu ni safari, na ili ukaweze kustahimili katika safari hii unahitaji kumjua Mungu na kumwelewa, na hautamuelewa na kumjua kama hautakubali kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tutamani kuinuka. Nataka niongelee juu ya kipawa cha kwanza katika vipawa vya kunena. Kinaitwa kipawa cha kunena kwa lugha. Ukiwa na kipawa cha kunena kwa lugha, kuna mambo mawili ambayo yanatokea kwa yule anayeomba. Kwa mfano, rabayando reketelebo sakamayande rabayando robo sikarabakaina Adonai riba sokontolobo sikarabakunta. Ukiwa umepewa neema hii ya kuomba kwa lugha, kuna mambo mawili lazima iandamane na wewe unayeomba. Jambo la kwanza, ukiomba kwa lugha inakujenga, inakutia moyo wa kuendelea. Maana unapoanza rakabayande reketelebo sekele, hautaelewa unaomba nini, lakini roho yako kule ndani inaanza kuinuliwa. Haleluya! Hautasikia kuchoka, hautasikia kukata tamaa. Kwa hivyo anayeomba kwa lugha anajijenga kwanza yeye mwenyewe, na ndio umuhimu wake. Maana unajua, acha nikupatie mfano uelewe kitu hii. Unapoomba kwa maneno unayoyaelewa, hautaomba muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba kwa maneno unayoyaelewa, hauwezi omba muda mrefu. Kwa mfano, ni mfano tu. Baba, mimi nataka kuombea shida zangu za nyumbani, si ndio? Baba, leta pesa, nafungua milango ya pesa. Baba, biashara yangu. Baba, nataka pesa. Baba, nalipa school fees. Baba, nataka gari. Baba, nataka nyumba. Mwishowe utajiona kama mpumbavu fulani.
Utajisikia ni kama unaregelea mahali pamoja, maana maneno yamei. Lakini ukiomba ombi lile lile la pesa na we hauelewi ni maneno gani unatumia, unaweza enda mpaka kesho. Rakaboyande reke, hata ukiregelea ile riakaboyande seketele, hausikii kuchoka, hausikii kuhukumika. Unajua kuna watu anapoomba, Baba nataka pesa, mara akili na shetani anamtembelea kwa akili, anamwambia jirani yako anakusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, Baba nafungua milango ya pesa, mahali pesa zangu zimefungwa ninazifungua leo, ninaachilia moto choma. Shetani anakutembelea kwa akili pole pole, anakwambia jirani anakusikia. Mara moja ulikuwa umefunga macho ukafungua macho, na ukiona mtu amesimama pale, volume inafanya nini? Baba nafungua milango ya pesa. Baba, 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 katika jina la Yesu, mahali pesa yangu imefungwa, mimi natuma moto. Baba, katika jina la Yesu, unamwangalia kama ametoka. Kumbe yeye pia hana habari na wewe. Yeye amesimama pale anapunga upepo, adui anakuambia inasikizwa. Unapata, unapoteza mwelekeo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli ama sio ukweli? Utapoteza mwelekeo wa nini? Hata ukiomba kimoyomoyo, shetani atakutembelea. Anatembeleanga watu kwenye maombi. Usifikirie shetani afike, anafika. Yesu alikuwa mlimani akiomba, shetani akamkujia hapo hapo mlimani. Hey, we Buda vipi? Hebu geuza ile mawe iwe mikate. Akamgeukia mwanadamu ataishi kwa, akadili na yeye sahi. Shetani atakukujia. Lakini ukiomba kwa lugha, shetani mwenyewe hafanye nini? Hasikii. Hajui kilo naomba, shetani hasikii. Mwanzo ikiwa yalo na yaomba ni ya kumwangamiza, ndio haji kabisa. Maana shetani anachanganikiwa, maana hiyo ni lugha Mungu peke yake ndio anaisikia. Ndio maana Paulo akaambia Warumi, mnapoomba maombi yenu Roho wa Mungu anayachukua, anaipeleka kwa Mungu, na hapeleki vile mliomba, anawaongezea maneno. Bwana Yesu asifiwe. So when you are praying, rabayando, babaraseketelebo, rikaintanamaseketelebo, riandelebesika, hata wajazane mlangoni pako. Mwanzo ukiona watu wanajazana na wewe ndio unawaka moto. Rababababababababa, shetelelelelelebo. Maombi ya Roho inakuinua we mwenye kuomba, inakujenga. Ndio sababu kuna watu wanaona aibu watu wasisikie. Hata hapa kanisani nikisema tuanze maombi utaona kuna wengine wanakuanga hawana amani, maana yule yuko karibu na yeye labda ni mtu wako na shida na yeye na hawajasuluhisha. Kwa hivyo anataka kuombea hiyo shida, utaitamka mbele ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama, we na mume wako amuelewani, mume wako amekukosea, tuongelee tule ukweli. Mume amefanya nini? Amekukosea na inakuumiza, na unataka Mungu amshone huyu mume wako mdomo, aache kukutamkia maneno machafu. Na ni lazima uombe saa hiyo. Utaomba kwa Kiswahili akisikia, Baba, namleta mume wangu, shona hiyo mdomo yake. Alafu mzee amesimama pale, we ng'ombe sana, ati mdomo ya nani shonwe? Ile maombi itakatika. Lakini unaweza omba akiwa pale rakabayando, hata ye mwenyewe akisimama anasema huyu amewaka moto, anakuondokea. Akitoka anatoka akijihukumu, akitoka anatoka akijilaumu, kwa nini nimemkosea? Sababu hajui yale maneno naomba. Haleluya! Sema faida ya kuomba katika lugha. Ongea kwa sauti, sema faida ya kuomba katika lugha. Nakumbuka siku moja niliangalia mtandaoni dada na mume wake. Mume wake alikuwa msharati sana. Sasa dada amegundua bwanake ni mshara. Sasa bwana anataka kutoka aende out. Dada anamwambia, baby, njoo tuombe. Wakashikana mikono wakasimama. Bibi akaanza, Baba, katika jina la Yesu, najua nampenda mume wangu. We! Sasa zile jamaa ameshika mikono na yeye. Mungu ananipenda. Dada akaanza, Baba, naomba mwanamke yeyote atakayetongozwa na mume wangu, hiyo gari haitanguruma. Ai! Mwanaume ameshtuka, hii maombi gani sasa hii? Hii ni maombi gani? Jamaa akakasirika. Bibi akasema, si tunaomba. Akasema, sasa hiyo ni maombi gani?
Baba akitoka hapa na mawazo yake ni kwenda kulala na wasichana apate ajali. Ai! Jamaa kaona haya, hii si maombi hii. Si maombi ilisimama. Bwana asifiwe. Hebu nikuulize swali, kwa nini maombi imesimama? Anayeombewa amefanya nini? Lakini ukimshika mikono alafu uanze rakabayando reketelemo, hata we mwenyewe haujuangi unaomba nini. Saa zile ni Roho wa Mungu ndio anaomba ndani yako, anakupeleka. Maana Biblia inasema Roho peke yake ndio anajua ni kitu gani Mungu anataka uombe. Kwa sababu Roho anajua kile Mungu anataka we uombe, atakuwa anaomba kwa niaba yako. Maana si we unaomba, ni Roho ndani yako ndio anaomba. Haleluya. Tulijifunza kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Sasa huyu ni Mungu mwenyewe anaongea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So jambo la kwanza kwa yule anaomba katika lugha, inamjenga yeye mwenyewe kiimani na kumpenda Mungu zaidi na kumtegemea. Haleluya. Namba 2, anayeomba kwa lugha anawajenga wanaomsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipawa cha kuomba kwa lugha kinafaidi pia wale wanaokusikiliza. Sasa hapa ndipo tunasema ni lazima kuwe na mtu wa kutafsiri, ndiposa wale unaowaombea wakaweze kuelewa. Kwa hivyo unaweza kuwa ndani ya kanisa na ukaanza kuomba peke yako, Roho wa Mungu anakuongoza, wewe omba tu. Lakini ikifikia mahali Roho wa Mungu anataka upeane ujumbe, yeye mwenyewe ata switch on yule wa kutafsiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo haya mawili lazima uyaelewe, ya kwamba nikiomba kwa lugha si lazima nisikie, lakini Mungu anaweza kukupa roho ya kutafsiri, kipawa kingine cha kufanya nini? Cha kutafsiri yalo na yaomba. Kwa nini kuwe na kipawa cha kutafsiri? Ni kwa sababu Mungu anajua kuna wakati Mungu anataka aongeleshe watu wote kupitia huyu dada, lakini kwa lugha ya roho. Kwa hivyo Mungu ametayarisha mwingine wa kutafsiri. Na wacha nikuelezee vizuri, karama ya kutafsiri si kama vile mimi naongea na Kiswahili mwingine anatafsiri kwa Kiingereza, sio hivyo. Yaani anayetafsiri pia yeye haelewi kile kinaongelewa. Sijui kama mnanipata hapo. Mnanielewa? Nani amechanganikiwa hapo? My son, kuja baba. Huyu na yeye yuko wapi? Kuja baba Olivier. Sasa Olivier anaongea kwa lugha, mimi na tafsiri. Sema tu raba baba baba baba.
Rababababa.
Tutaenda.
Tutaenda.
Aha. We unaendelea tu kuongea raba baba baba yandererere. Jifanye kama unaomba kwa roho. Omba tu. Omba kwa hapa. Sema chochote. Sema tu.
Baba wetu wa mbinguni.
Kwa lugha rababa yanderere. We ongea tu.
Rabababa raya ndambere baba.
Bwana anasema tuachane na dhambi. Mnaelewa? Hebu fanya tena.
Rio rabababa shika rababa bobo.
Mimi ni wa kutafsiri. Bwana amesema tuachane na dhambi. Mnaelewa vile kinafanya kazi? Hebu keti kidogo nieleze tena. Kile mimi namaanisha hapa ni kwamba anaposema rababa yando, mimi ninaye tafsiri sielewi maana ya rababa yando. Mnanielewa? Kwa mfano nikisema baba kwa Kiswahili, nikisema baba kwa Kiingereza mimi namaanisha nini? Nikisema kwa Kiswahili baba, kwa Kiingereza inamaanishaje? Father, si ndio? So nikisema rababa yando haimaanishi ni Mungu. Huwezi kutafsiri ile rababa uipatie maneno ya kawaida. So kutafsiri pia ni kipawa.
Anayetafsiri hatafsiri kwa sababu anaelewa. Ye pia anajipata anaongea, lakini yale anayoyaongea ni yale huyu anayaongea kwa lugha isiyoeleweka. Haleluya. Kwa hivyo anayetafsiri pia ni kipawa anacho. Ye pia hajui, hawezi kutafsiri neno baada ya neno. Haiendi hivyo. Kipawa cha kutafsiri ni karama. Utajipata tu na wewe unaongea mambo fulani kwa lugha ya watu kuelewa. Mimi naongea kwa ile kona, rabababa yanderere, mwingine pale Bwana amesema rakekenteleboshika, tuachane na dhambi, rababa yandokorobosika, tumtafute Bwana kwa kufunga na kuomba. Hivyo ndio inaenda. Anaye tafsiri haelewi, lakini amebebwa na nguvu za Roho, anajipata anapeana ujumbe kwa Kiswahili. Mimi naomba kwa lugha rababa, mwingine kule na ye anaweka sauti kwa Kiswahili, kwa lugha ingine wanafanya kazi moja. Hivyo ndio karama ya kutafsiri pia ilivyo. Kwa hivyo anayejenga kanisa, unaponena kwa lugha, Mungu ndio anaweka mtu wa kutafsiri. Mtu asikudanganye atukiomba kwa lugha lazima utafsiri. Sio lazima, maana hata kuomba kwenyewe ni Mungu alikupa, si wewe ulichukua. Haleluya, ni Mungu anakupea. Kuna mambo matatu nataka tuangalie hapa chini, jinsi ya kutumia karama ya kuomba kwa lugha katika kusanyiko. Jambo la kwanza, unapoomba kwa lugha, kama ni unabii Mungu anataka kutoa, itakuwa imesukumwa na upendo. Ninapozungumzia upendo, mimi namaanisha ukiona mtu anaomba kwa lugha, anakutolea unabii kwa lugha, na ukitafsiriwa ni mambo ya kukuaibisha. Kwa mfano, my son pale, simama tena, kuja. Nataka leo muelewe vitu viwili. My daughter, come here. Come. Hebu angalia mfano huu kwa makini kabisa. We kuja hapa. We simama pale. Sasa huyu hapa, huyu kijana ni mume wa nani? Wa huyu. Mnanielewa? Huyu ni mume wa, ni mfano katika jina la Yesu. Sasa huyu hana kile anaelewa, lakini huyu amemzalia huyu mtoto, na ikatokea kwamba yule mtoto si wa huyu, huyu alitoka nje ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Akapata mimba. So mimi nikiwa natoa unabii kwa roho, kwa lugha, siwezi mwaibisha huyu mbele ya huyu, kwa sababu hii ni ndoa. Haleluya. Roho wa kunena siri, nia yake sio kuvunja ndoa, nia yake ni kuunganisha ndoa na kumfanya huyu atambue makosa, atubu. Na wakati anatambua makosa akitubu, Mungu atakuwa ashaandaa roho ya huyu ili aweze kusamehea. Si kwamba mtu akikosea anafaa kutolewa. No. Sijui kama mnanielewa. Iwe unabii, iwe kunena kwa lugha. Mimi ndio huyo rabababa shatarababa rekete. Hebu washia huyu microphone. Teacher Janet, simama pale. Ongeza sauti, iko chini ya huyo. Shika pale, shika hii. Nataka muone hiyo mfano. Mimi ndio naongea unabii sasa. Nikiongea wewe unatafsiri kwa, ama wewe ongea unabii. Ongeza sauti yake pole pole, usikimbie. Angalia huko mbele.
Shakarabo,
Ongea.
Rikabasoro, Sikarabo, Sikarabo, Rakarabasi, Shakarabo, Ribabababosi, Ribababosi, Shikarabo, Rakabasi, Shakarababos, Rimaisaikajo, Ribababos, Ribababos, Rikarabase, Rikabasaika, Rimasayaka.
Bwana amesema huyu dada, ule mtoto mko naye si wa kwako. Huyu alitembea na landlord wenu. Huyu mtoto ule unayempenda, ule wa kiume ni wa landlord. Unabii unatolewa hapa ni kanisani, kwamba mtoto ule amezaa huyu wa kiume na huyu ni wa nani? Ni wa landlord. Hadharani Kati yenu kuna wale hawajasimama katika wokovu, si ndio? Ye mwenyewe hajasimama katika wokovu. Hebu sema tena neno lingine.
Rikabosi rika rikabosika.
Huyu mke wako ni malaya.
Shakarabosika.
Ukienda kazini, landlord anaingianga kwako.
Ribababasia. Ribasam rikabos.
Piga kabisa, nyonga yeye, piga, piga, nyonga kabisa, piga malaya huyu, piga malaya huyu. Usipige wewe. Wapigie makofi mazuri, shetani ashindwe. Now, Roho wa Mungu hawezi kusababisha ya aina hii. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu hapiganishi watu. Mwingine anakuambia rabababa, Bwana amesema mama yako ni mchawi, usimpatie tena pesa yako, usiende kwenu maana mama yako ana chungu pale ndani. Roho wa Mungu haongeange ovyo ovyo namna hii. Unapoongea kwa lugha, maana yake kuongea kwa lugha tunaongelea kipengele cha kutafsiriwa kile mtu anaongea. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anajua ni wakati gani nitapeana ujumbe huu. Kuna wakati Roho wa Mungu anaweza kusababisha huyu dada aje kwa mtumishi na mtumishi amwambie, unajua mtoto uloko nayo ulidanganya bwanako, na Bwana anataka utubu, atakusamea. Hivyo ndio Roho wa Mungu alivyo. Na huyu akikubali kutubu, alafu Roho wa Mungu atatafuta njia ya kumleta mume wake ili ajue ukweli. Na saa zingine Roho wa Mungu anaweza pia kunyamaza akawaacha wakae. Mungu mwenyewe ana sababu kwa nini anafanya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Niwapatie mfano katika Biblia. Wakati malaika Gabrieli alikutana na Maria mama yake ya Yesu, alimwambia nini? Utapata mi? Na yeye Maria akasema nini? Sijawahi lala na mwanaume na hatujaoana. Akasema Roho wa Mungu atakukujia na utapata mimba, utazaa mtoto, utamuita Yesu. Biblia inasema Yusufu alikuwa hajui chochote. Mara ghafla Maria akapatikana iko na mimba. Hebu angalia, Roho wa Mungu hakwenda kuambia Yusufu mke wako atapata mimba. Yusufu alikuja kujua mimba tayari ishaonekana. Na Biblia inasemaje? Kwa sababu hiyo Yusufu akawa anapanga kufanya nini? Kumwacha. Lakini aliona aibu, hatamwacha hadharani, atamwacha kwa siri. Wakati anapiga mahesabu ya kumwacha Maria kwa siri, ndio Roho wa Mungu akamtembelea kupitia malaika akamwambia, usimwache, hakuna mwanaume aliyemgusa. Hiyo ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Waliachana tena, Yusufu alimwacha Maria. Roho wa Mungu lengo lake na nia yake sio kutenganisha. Ukiona mtu anakutolea unabii wa kukutenganisha na watu, hey, huyo si Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, its use should be motivated by love. Kama umejawa na upendo, hapo ndipo Mungu anaona wacha nikupatie roho ya kuomba kwa lugha, sababu uko na upendo. Alikupatia sababu ameona upendo ndani yako. Kwa hivyo atakapokuwa anakutumia hautaitumia ovyo ovyo. Hallelujah. And number 2, hiyo ni Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Inasema hivi 13 verse 1. If I speak in the tongues of men and of angels, but have not love, I am only a sounding gong or a clanging cymbal. Nikiongea lugha za wanadamu na niongee lugha ya malaika. Oh, kwa hivyo kunena rabababa seketerebo ni lugha ya malaika. Paulo hajasema direct ni lugha ya malaika. Amepeana mfano ya kwamba nikiongea lugha ya wanadamu na niongee lugha za malaika pia, bila upendo ndani yangu, mimi nitakuwa ni kingoma tu kinapiga piga na hakina mwelekeo. Haleluya. Kwa hivyo lazima kwanza upendo ukae ndani yetu kama kanisa, Tukipendana na tupende hata wale wengine, ndio hizi karama zinaanza kushuka. And number 2, it should be accompanied by interpretation. So mara nyingi sana ukiwa katikati ya watu, ikiwa we ndio na hudumu, ni vizuri sana kuwe na mtafsiri, na si we utasema, Mungu mwenyewe atavifanya tu. Unaona, mimi sitakangi ile ya kusema siku fulani ndio siku ya deliverance. Hapana. Deliverance inaweza fanyika wakati wowote, saa yoyote, siku yoyote, kulingana na mapenzi ya nani anayefungua watu. Haleluya, haleluya. Kuna mahali nishawahi enda kuhudumu. Saa zile mimi nakaribishwa kwa madhabahu, kabla sijaanza kusoma neno, mapepo yalianza kulipuka yenyewe. Na mimi nakumbukanga vizuri, nilitumia karibu lisali moja nikifungua tu watu. By the time mimi naona imemalizika, nilisikia tu Roho wa Mungu akiniambia imetosha. Na nikasema tukutane kesho, ilikuwa ni revival. Then kuanzia kesho ndio nikaanza kufundisha neno la Mungu. So Roho wa Mungu anafanya vile yeye anaona ni sawa. Bora atakwaza watu, atasababisha vurugu. Kwa hivyo inafaa kufanyika na nia ya upendo. Number 3, it should be confirmed to 3 utterances from one individual in any large gathering. So katika mkutano mkubwa sana, rabababa ya ndo yako lazima idhibitishwe na watu wengine wawili ama watatu. Vile mimi nasema huyu si mke wa, huyu mke wako alizaa na landlord, huyu mtoto si wako, sijui iliende kakuja. Mwingine kule naye anaanza, landlord alitembea naye na hata hivi wanapanga tena kukutana. Yaani unapata ujumbe unadhibitishwa. Siwafunzi kudanganya, ninawafunza vile inafaa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende kwa kipawa cha kutafsiri. Kipawa cha kutafsiri, Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 10. The Bible says, to another miraculous powers, to another prophecy, to another distinguishing between spirits, to another speaking in different kinds of tongues, and to still another the interpretation of the tongues. Bwana Yesu asifiwe. Wengine anawapatia vipawa hizi, wengine vipawa zile, na wengine akawapatia kipawa cha kutafsiri. Nataka kurudia hapa kwa kipawa cha kutafsiri, nilikuwa nimegusia hapo mwanzo. Anaye tafsiri si ati anayajua yale maneno kwa akili ya kibinadamu. Anapotafsiri huwa anatafsiri akiwa chini ya uwezo na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kipawa cha kutafsiri akitokani na maombi mengi uliyoombewa, akitokani na kufunga kwingi ulifunga, hakitokani na masomo uliyosoma, inatokana na uwezo na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaye tafsiri ni nani? Nani anafaa kutafsiri? Sio mchungaji peke yake. Ndiyo, mchungaji anaweza kupewa kipawa cha kutafsiri. Tukumbuke ya kwamba hizi karama 9 tumeona hapa zinapatikana kwa kila muumini. Yeyote anaweza kuwa na kipawa cha unabii. Haina maana ukiwa nabii lazima uwe mchungaji. No. Unaweza kuwa we mchungaji ni nabii, lakini katika watendaji kazi wako kuna wale wana kipawa ya uchungaji. Haleluya. Kwa hivyo anayetafsiri na yeye ni kipawa, na akimaliza kutafsiri unaweza muuliza ulikuwa unasema nini? Akwambie sijui. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanakumbuka hapa kanisani saa zile tunafanya deliverance hapa? Si mshawahi kuona mtu akisimama baada ya yeye kugaagaa hapa chini, akishainuka tunamuuliza ulikuwa unasema nini? Anasemaga nini? Wengine hajui. Ndio hiyo tunaongelea. Mimi naongea rabababa yandererebo rakatana baseke.
Mwingine anasema Bwana amesema mchukue wiki 2 ya kufunga saumu hapa kanisani. Akimaliza mumuulize aliyesema kwa Kiswahili, unasemaje? Mimi sijui, kwani nimesema nini? Hivyo ndio kipawa kinafanya kazi. Ijapokuwa anaongea lugha ya kueleweka, ijapokuwa ametafsiri, lakini akimaliza utampata hajui kila amesema. Tulikuwa tunatoa mtu pepo hapa. Pepo anasema mimi simwache, mimi nimeharibu ndoa yake, mimi sijui nimefanya. Baadaye akishamaliziwa maombi anaulizwa, unakumbuka yale ulikuwa unasema? Anasema ye hajui. Na kama alichukuliwa video, hiyo video ikiwekwa pale, anajiona vile alikuwa, mimi ndoa yake nimeharibu. Unaona mtu anaanza kufanya nini? Anaanza kulia. Aonange aibu, anaanza kulia. Anashindwa, niliongea vipi? Nini linifanya? Yaani anashangaa, mimi kwa hivyo ndio kumbe mimi nilivyo. Ni kama vile mtu amepewa siri ya maisha yake, na hiyo siri yeye alikuwa hajui ni siri gani. Kwa hivyo ukisema ya kwamba mtu ana kipawa cha kutafsiri lugha, baada ya yeye kutafsiri, yeye pia ni kama yule alikuwa anaomba rabababa. Wote wawili watajipata hawaelewi walikuwa wanasema nini. Ule wa randarabasheke haelewi, aliyetafsiri Bwana anasema tufunge siku 14, yeye pia haelewi. Na alitafsiri Kiswahili lakini haelewi. Ndio maana inaitwa kipawa. Kipawa ni uwezo wa kukusababisha ufanye kitu ambacho peke yako huwezi kwa nguvu zako, na watu wengine hawawezi, ni wewe peke yake ndio unaweza. Ndio maana ukimaliza unashindwa ulikuwa unasema nini. Unaambiwa ulisema nini, unasema nilisema hiyo kweli. Na kupatia mfano wa mwisho. Wachungaji wengi ambaye wanarekodiwa namna hii live kwa mtandao, akimaliza kurekodi namna hii na kamera, lazima hiyo video iende kwa ofisi wafanye kitu inaitwa editing. Kwa nini wanafanyanga editing? Kuna vitu havifai kusikika, vinafaa viondolewe. Mchungaji aliropoka. Ukiona kuna wale wanaropokaka na inaonekana, ni sababu inakuanga live kama hii tuko nayo. Hii ni moja kwa moja, nikiharibu inaenda hivyo hewani. Haleluya. Sasa ukiwa umejiandaa vizuri, umeomba Mungu juu ya ujumbe wako vizuri, ni ngumu sana ujipate kuna makosa, maana Mungu anahusika katika yale yote unayoyazungumza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo kipawa cha kutafsiri lugha kipo. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 10. Maandiko inasema, to another miraculous powers, to another prophecy, to another distinguishing between spirit, to another speaking in different kinds of tongues, and to still another the interpretation of tongues. Kama yule anayenena kwa lugha haelewi, hata yule anayetafsiri lugha ya kueleweka pia yeye akimaliza huwa haelewi. Nyinyi wale mnamsikia mtamuelewa, lakini akimaliza tu roho inatulia ndani yake. Ukimwambia umesemaje? Kwani nimesema nini? Hata yeye anasema hajui. Kama ilirekodiwa ni hivyo. Kama ulisikia, si umesema Mungu amesema tufunge, anasema basi jina la Bwana libarikiwe. Atasema namna hiyo. Lakini kwa akili yake yeye pia hakuwa anaelewa anasema nini. Amebebwa na roho, yuko chini ya influence ya nguvu za roho wa Mungu. Haleluya. Number 3, kipawa cha unabii. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 10 tumesoma to another miraculous powers, to another prophecy. Tulisema kipawa cha kunena kwa lugha na kutafsiri lugha na kutoa unabii vimewekwa katika kifungo kimoja kinaitwa the gift of speech.
Kipawa cha kukuwezesha kutamka mambo ya kiroho. Kwa hivyo kuomba kwa lugha ni kuongea kwa roho. Kutafsiri ile lugha imenenwa ni kuongea kwa roho. Kutoa unabii ni kuongea kwa roho. Ndio maana inaitwa gift of speech. So tunaingia katika kipengele cha tatu cha prophecy. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:10. Kwa wengine uwezo wa miujiza na wengine unabii. Unabii ni nini? Unabii ni kuongea mambo ya rohoni, mambo yanayojulikana tu kwa rohoni. Kiingereza tunasema to utter inspired words according. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 14:31, maandiko yanasema hivi: for you can all prophesy in turn so that everyone may be instructed and encouraged. Kwa hivyo kanisani namna hii mnaweza kuwa manabii wengi, hata tano kati yenu. Mimi nikiona mnaanza kupewa vipawa vya unabii, mimi nafurahia sana. Na kila saa mimi naambianga my daughter Lilian, ile kanisa yetu ya Kisimani, ya kama mimi napenda sana vile Mungu amekutumia katika kipawa cha unabii. Bwana asifiwe. Lakini kanisani namna hii kunaweza kuwa manabii hata watatu ndani ya kanisa. Na mimi pastor si nabii. Lakini nyote mnafanya kazi kwa Mungu. So ukianza kutoa unabii, ukimaliza mwingine hamwezi kugongana na hamwezi kutoa ujumbe wa kukoroga kanisa. Haleluya. Huyu anaongea Bwana amesema tunafunga siku tatu bila kula na kunywa. Mwingine naye kula anainuka, rapa pa pa pa. Bwana amesema hiyo siku tatu tutakuwa tunakula jioni peke yake. Hiyo unabii inakaaje hiyo? Amuoni kama ni kuchanganikiwa? Huyo si roho wa Mungu. Ule akiongelea kufunga siku tatu bila kula na kunywa, unashtuka mwingine kula anainuka anasema katika hiyo siku tatu tutavunja roho za giza ambazo zinakuwa zikisumbua kanisa hili. Tutachoma roho zote. Bwana amesema ni wakati sasa wa kufungua kazi yake. Ukisikia unabii wa sahi na ule wa kwanza zinashikana ama zijashikana? Zinashikana, si ndio? Yaani ule wa tatu haongei tu direct kila ambacho ule wa kwanza aliongea, bali anakitia mo. Lakini kuna mwingine aliongea pale, amevuruga, amepinga. Ule alisema tutafunga siku tatu bila kula na kunywa. Mwingine naye anasema Bwana amesema katika siku tatu tutakuwa tunakula jioni pepe peke yake. Confusion. Lakini katika maandiko haya Mtume Paulo anapatiana mwongozo ya kwamba mtaongea mmoja baada ya mwingine. Maana yake Mungu hawezi kupeana ujumbe wa kukoroga kwenye kanisa, atapeana ujumbe moja. Leo mimi nafunza juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Kuna kanisa ingine, kuna mtumishi mwingine Mungu anamtumia the same way, lakini kwa njia tofauti, but anaongelea juu ya karama za Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anafanya kazi namna hiyo. Si lazima yule mtumishi aseme vile mimi nasema, lakini utapata ya kwamba yale anayoyasema na yale mimi nasema yanafanya nini? Yanashikana. Huyo ndio Roho wa Mungu vile anafanya kazi. Mfano mwingine ili muelewe, huwezi kuwa uko chini yangu hapa, mimi nahubiri na wewe unainuka pale ati Roho amesema, unaanza kwenda kinyume na yale mimi nahubiri. Huyo sio Roho wa Mungu, ni roho wa adui, analeta kuchanganikiwa kanisani. Unapata dada ama ndugu anakuja anakuambia, mi Bwana ameniambia Jumapili ijayo tukija kanisani Tugeuke tu tunaangalia huku. Madhabahu itolewe hapa iwekwe pale. Unacheka? Eh? Nabii hapa asimame, ri ri ri, Bwana amesema Jumapili ijayo hii madhabahu itolewe hapa iwekwe huku. Vituko na sarakasi. Huyo si nabii. Ikifikia hapo mimi navaa koti ya mzee na kubandika kibao, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii hawezi toa unabii nje ya neno la Mungu. Unabii wowote lazima ukiangalia kwa neno utapata neno inaunga mkono. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo matatu hapa tuangalie juu ya unabii. Jambo la kwanza, kabla tujafika hapo, tuangalie mstari wa 29 hadi 33, hiyo sura ya 14 wa Korinto wa kwanza, 29 mpaka 33. The Bible says that 2 or 3 prophets should speak and the others should wait carefully what is said. Wawili ama watatu wanaweza kuzungumza na wengine wapime kile kimezungumzwa kama kweli kinaleta maana fulani. And if a revelation comes to someone who is sitting down, the first speaker should stop. Wakati mwingine anaongea, mwingine anyamaze. Na wakati mtu anaongea, we kama ulikuwa unataka kuongea, utaachilia kwanza yule ameendelea aendelee. Hamwezi kung'ang'ana kusikizwa. 31. For you can all prophesy in turn so that everyone may be instructed and encouraged. Nasikia kuna maneno haya kwa Kiingereza. Mnaweza kuongea baada ya mwingine, baada ya mwingine, ili tupate kupewa mwongozo. Maana roho wa unabii lengo lake na nia ni kuleta mwongozo na taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. 32. The spirit of prophet are subject to the control of prophet. Roho wa manabii anatii nabii. Kama we ni nabii, roho aliye ndani yako wa unabii atatii, ataheshimu roho wa unabii aliye ndani yako. Huwezi kuwa nabii na unasema vile we unasema hivyo ndio Mungu amesema, wengine hawajaambiwa. Hapana. Hapana. Leo mimi nakufundisha, kesho ushalipuka. Ri, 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 Apostle, Bwana amesema anza kuvaa nguo nyeupe kama Ezekiel. Tena inatoka wapi? Mimi nakulea wewe, nakufundisha. Leo umefikia kiwango cha kuniambia nianze kuvaa nguo hii. Ulikuwa hauelewi haya mambo, nimekusaidia umeelewa. Kesho Roho anakuambia nitoe hizi nivae za Ezekiel. Sijasema ya Ezekiel ni mbaya, ni mfano tu. Maana ile yake ndio inaonekana kwa watu wote, si ndio? Si anavaanga nyeupe tu. Roho wa unabii haendi namna hiyo. Roho ya nabii anatii roho ya nabii mwenzake. Hawezi enda kinyume. Hallelujah. So number one, its purpose the purpose of such prophetic utterance is number one, to edify. Kwa hivyo roho ya unabii anapotoa unabii, sababu ya kwanza ya unabii ni kujenga mwili wa Kristo, kuwasaidia mkaweze kuelewa jinsi gani ya kumpenda Mungu, jinsi gani ya kukua karibu na Mungu, jinsi gani utaendelea katika huduma hii. Haleluya! Sauti yenu. Haleluya! Number two. Number one is to edify the church. Meaning this means to build up, strengthen the believers. Vile niliwapatia mfano ya kunena kwa lugha hapa ya unabii ya huyu bibi ambaye anazaa na landlord. Nabii hawezi kubomoa nyumba. Nabii habomoi familia. Nabii analeta familia pamoja. Kuna mambo Roho wa Mungu anaweza kuniambia saa hii, siwezi kukuambia mbele za watu. Naona wengine wanaambia mchungaji wao, Bwana amenituma pastor, niko na ujumbe wako. Mbele za watu, ujumbe ya pastor mbele za watu. Na unajua shida ni nini? Shida ni pastor amewanyima hawa watu nafasi ya kukutana hata na yeye. Sasa kwa sababu amenyima watu nafasi ya kukutana na yeye, ni wapi tena kumwambia? Si ni pale pale kwa kamera. Pastor, Mungu amenituma, niko na ujumbe wako. Usiniambie sitaki, mwambie Mungu wako nimekataa. Niliona mwingine akijibu mshirika namna hiyo. Mwanzo anamuruka, we si mmoja wetu. Kisa na maana mshirika amenenewa. Unajua huyo pastor anapeana picha gani? Anapeana picha ya kwamba ni yeye peke yake Mungu anafaa kumuongelesha, hawezi ongelesha hawa. Na nyinyi bado mnazubaa tu. Alafu akafikia mahali akatusi huyo mshirika. Una sura nzuri, una figa nzuri, lakini haujaolewa. Imetoka wapi? Alijuaje huyu yuko na figa kama hakuangalia? Ukianza kuongea figa, si umeona? Ama huku ama ni unabii pia. Sababu yeye kama mchungaji amenyima washirika nafasi ya one on one. Unajua watu wanaweza kuwa ni wengi, hauwezi kuwa na one on one. Lakini one on one naweza kufanyika bila kamera. Mnakutana nao namna hii, watu 50 unawapanga, unakaa chini, unaongea bila microphone. Kama kuna mtu anasema niko na ujumbe wako, tafuta nafasi ya kumpatia huyo mtu umsikilize. Maana Roho wa Mungu, unabii si mchungaji peke yake. Hata Asha anaweza kupewa karama ya unabii. Na ni Asha. Security, mtu wa mlangoni anaweza kupewa roho ya unabii. Pia anaweza kuwa na roho ya unabii. Yule ana Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ananibebea Biblia anaweza kuwa pia Mungu amempa roho ya unabii. God can use anybody. Remember, nikianza mafundisho haya nimesema hizi karama zinapeanwa kwa waumini, si lazima mchungaji. Waumini pia wanaweza kupewa hizi karama. Lakini kitu ya pili nimesema ni kwamba Mungu akikupatia karama yoyote haitatumika kinyume na mwingine. Haleluya. Kwa hivyo mchungaji akikupea nafasi ya one on one, utamletea ujumbe. Mimi silalangi mbinguni, nalala hapa chini duniani. Kati yenu hapa kuna wale wananifuataka, daddy, kuna jambo fulani tungefanya hivi. Na mimi nasema hiyo ni sawa, fanyeni hivyo. Oh, pastor anakuanga mkali. Mimi niko mkali wakati hautaki kusikiza vile Mungu anasema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kama kuna pastor ni mzuri leo mimi nitajipigia, mimi ni mzuri sana. Sema amen. Sinipigie makofi. Piga makofi kwani ni nini? Si ni ukweli? Kama kuna pastor anaweza kukuvumilia, unamsengenya na anakuombea. Si ni mimi ni number 1. Unamwongea vibaya na anakuombea. Si mimi ni number 1. Na mimi nawajua. Lakini si ni watoto wangu. Ujaona mtoto akitukana baba? Si wapo. Hivyo takufanya nini sasa? Ni wangapi hata wale walihama hii kanisa. Anaweza ongea vile anaongea, lakini tukikutana barabarani ile heshima wananipanga, hata wewe sahi labda unipi. Wengine hata wanalipaga gari, niko kwa matatu nasikia imelipwa, ukiangalia nyuma hivi ni fulani yuko pale nyuma ameketi, dadi dadi dadi. Mwingine siku nyingine ninapita na matatu nimeketi pale mbele sehemu yangu. Ikasimama. Nikasikia dadi dadi Bwana asifiwe. Nikamwambia baba Bwana asifiwe. Dadi nakufuata. Akaniambia ananifuata. Ajui mimi naenda wapi, yeye kumbe kunifuata kidogo tu nikasikia simu ngirr. Nikiangalia simu 1000 na ka message kaza, dadi kunywa soda hiyo. Na alihama kanisa. Na ukimsikia anaongeanga hata vibaya huko nje.
Kwa nini akiniona anatii? Kwa nini akiniona ananionyesha upendo? Ni mafuta iliyo ndani yangu inamfanya anasema huyu mimi nampigaga bure, hana makosa na mimi. Bwana asifiwe sana. Maana mimi watendakazi wote wale wamewahi kuhudumu kwa hii madhabahu ambaye walienda, hakuna mtendakazi yeko na sababu ya kumwambia Mungu nilitoka kwa madhabahu sababu ya mtumishi, na akisema hivyo ataaibika mbele za Mungu. Wengine walitoka sababu walikataa kusikia kile mimi nawashauri. Wengine walitoka sababu walisikia wamefanya nini? Wamekuwa. Na washirika wengine ukiwapata kule nje, mbona siku hizi hauji? Akasema tuko pamoja, hakuna mahali mimi naendanga. Mbona aseme tuko pamoja? Si aseme tu nilichoka. Haleluya. Roho wa unabii nia yake na lengo lake ni kujenga kanisa, sio kulibomoa. Hata familia, roho wa unabii anajenga, habomoe familia. Number 3, to comfort, to speak encouragingly, words of comfort. Roho anaweza kunena maneno ya kuwatia moyo. Mlikuwa mumeanza kuchoka, mumesubiri sana. Sasa Mungu anaanza kunena kiunabii ndani ya dada, ndani ya ndugu. Na nabii si lazima awe hapa mbele. Nabii anaweza kuwa ni Asha, na Mungu akimwambia juu yangu atakuja. Na unajua imefika wapi mpaka Mungu anaambia watu maneno yako kama pastor, na anawapatia ujasiri wa kukuja kukuambia. Bwana asifiwe. Nataka leo tuelewe. Ukiona washirika wako wanapewa ujumbe wako na Mungu na wanakuja kwako, pastor, niko na ujumbe wako. Mimi ukiniambia hata saa hii nitakwambia basi baada ya ibada tuona. Maana ile ujumbe naweza kuwa inanihusu binafsi, haihusu madhabahu, haihusu kanisa. Haleluya. Na ukiyasema hapa inaweza kuvuruga ibada, si ni ukweli? Kwa hivyo lazima ni kuisubiri kando. Kwani mapasta ambaye wanaogopanga watu wasiwaambie, ni nini wanaogopanga watu wasiambiwe? Hiyo tayari ni ishara ya kwamba kuna Mwingine nilisikia anaambia yule dada, kamwambia huyo Mungu wako nimekataa huo ujumbe wake. Huyo Mungu wako aliyekuambia si akusaidie wewe kwanza. Ai, tena. Kwani tunaombea wangapi wamenunua magari na sisi wengine hatunanga hata gari? Mimi niko na ushuhuda ya watu kwa hii madhabahu, hata kama walienda wakiwa wamebadilika. Bwana asifiwe. Na nyinyi mnaweza kuwa mashahidi, na mimi labda sijabadilika, labda ni ndevu tu nimeweka nyeupe. Hale, ni ndevu tu nimeweka ma. Kuna washirika walikujanga hapa naishi kwa single room. Tukaomba hapa hapa, akaanza kubadilika moja baada ya nyingine. Saa hii hata gari wanayo na biashara zipo. Walipotoka hapa walitoka wakiwa wamebadilika. Wako si mmoja, wako tena wengi tu. Na mimi mbona sijabadilika hiyo gari? Kwani ni lazima na mimi niwe na gari sababu mimi ndio nimekuombea? Hiyo si ndio uchawi sasa hiyo? Ati kwanza huyo Mungu afanye kwangu ndio atafanya kwako. Who told you? Acha niongee kama Sifuna ule wa siasa. Who told you? Who told you? Baba, mimi naweza kukuombea saa hii ukainuka kuniliko. Maanake mimi siko hapa kuinuliwa, niko hapa kukufunza ukweli wa Mungu, simple. Na wakati Mungu amekuinua, sababu mimi naomba na wewe, ni ili na wewe uweze kusupport huduma. Ukitaka, kama hutaki sawa, nenda na pesa yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo roho wa unabii anajenga, abomoi. Bwana asifiwe sana. To comfort. Nitaongea maneno mawili ya mwisho, ila iko na upana wake. It should not be confused with preaching. Unabii ni tofauti na kuhubiri. Usifikirie vile mimi nahubiri ni unabii. Mtu amesimama kwa madhabahu, can I prophesy? Can I prophesy where? Can I go deeper? Go deeper where? Are you a go digger? You want to dig deeper? Kwa sababu Amesimama hapa anahubiri, unajua ninapohubiri nimeketi chini nikasoma neno hii, nimefikiria, nikamwambia Mungu, na hii unamaanishaje? Mungu ananiambia angalia kitabu fulani, mimi nachukua, mimi naweka chini. Angalia pale nimesema hivi, mimi angalia mtumishi wangu fulani alihubiri kitu fulani, mimi ndio nilimwambia. Unaona vile alisema, mimi nachukua pia ile mimi. Ndio maana wahubiri wakihubiri anaweza kushangaa anatoa maneno kwa mahubiri yake yaliyoongelewa na pasta wake. Hata vitabu, ukisoma vitabu zile zinauzwa, utapata mwandishi amechukua maneno ya kitabu fulani na anasema mtu fulani aliandika hivi, alisema hivi. Inakubalika because kuhubiri ni akili yangu imetumika na akili ya Roho Mtakatifu. Ananiambia, mimi natafakari, alafu mimi nachukua muda pia wa kuomba baada ya kukamilisha mahubiri yangu. Lakini unabii sio hivyo. Unabii ni umeketi hapa, Mungu tayari amekubwagia kitu. Kama kuna mtu hapa Mungu amemkanya kuhusu dhambi fulani na hajaacha, Mungu anaweza kukasirika sasa akuanike. Hiyo ni level tofauti. Na lengo akisema namna hiyo, aliyetajwa hutamwona akihama kanisa ama kukasirika. Ananyenyekea, anaanza kulia, anapiga magoti, anatubu. There is no way Mungu atatoa siri zako kwa madhabahu alafu ukasirike na uame. Hiyo haikukuwa roho wa Mungu, ilikuwa ni roho wa kukuaibisha. Roho wa Mungu haaibishi, anarekebisha. Haleluya. So kuhubiri sio kutoa unabii. Haleluya. Number 2, the gift of prophecy is not for telling the future. Yes. Roho ya unabii sio tu kutabiri yatakayokuja. Kuna mengi na yamekamilika tayari, yametabiriwa na ndio tunapitia ndani yake. Leo manabii wa leo, ninaona rais wa Kenya atakufa, baba yako ndo atakufa, na nyanya yako na babu yako watakufa, na rais wa Kenya hafi. Biblia inasema alaaniwe anayemlaani kiongozi wake. Haleluya. Mimi si wa siasa, mimi naongea neno la Mungu. Kasirika shauri yako, jinyonge, potelea mbali na uende jehanamu. Ukijinyonga tu utaenda jehanamu. Oh, huyu Yesu ni wa uongo. Hebu jaribu kufa bila Yesu uone vile Yesu ni wa uongo. Si mnamtukana Yesu, mnasema Yesu si mwana wa Mungu. Kufa bila huyo Yesu utajua hujui. Kama mtume wenu mwenyewe anaitwa nani, Muhammad, anasemanga Yesu ndio ishara ya ufufuo. Wewe ambao unamfuata huyu mtume unamtukana Yesu, hebu kufa bila huyo Yesu uende motoni. Haleluya. Manabii siku hizi wanashindana kutoa unabii wakiua marais wa nchi. Mimi nitasema hivi, kama Mungu atakubali, si amuhurumie huyu rais asife. Hata kama ni mbaya, si Mungu amsamee, ampatie siku zingine za yeye kutambua ubaya wake aokoke. Unaua kiongozi wako, we ni mchawi. Ati ninaona rais anakufa. Sasa kuna wengine wamekaa kwenye madhabahu, kazi ni kufuatana tu na mliitiwa marais ama mliitiwa wananchi? Muambie ukweli wa Mungu. Watu wanashindana mpaka kwa mitandao wakitoa unabii. Mwingine ni kuna mwingine amekufa huko, wanakuja, si nilitabiri atakufa. Kwanza amekufa na wewe hautakufa. Wapi utakufa? Watu wanatoa unabii wa nchi zingine vile zitaharibika. Hiyo ni unabii gani sasa? By the way, shetani pia anajua mpaka nguo yako ya ndani, anajua ni ya rangi gani. Shetani anajua, atakwambia. It's not about prophesying what we don't know. It's about encouraging and edifying the body of Christ. Hallelujah. Lengo ni kujenga mwili wa Kristo. Mambo mengi iliyoko leo ni yale yametabiriwa tayari hapa na hayatabadilika. Kwa hivyo unapotoa unabii ambao tunaushuku, basi wewe uko na shida na huo unabii wako. Haleluya. Na wakati nabii alitoa taarifa ya mauti kwa Biblia, alimalizia Mungu anasema mkitubu atawasamea. Hivyo Wale manabii wanalaani rais wa Kenya afe, wachunguze, utasikia wanasema naona rais wa Kenya anakufa na hawajampatia muda wa kutubu. Hawa si manabii, ni wachawi na ni waganga. Hata kama watasema sijui mimi nitawataja leo, potelea mbali. Wale wanataka Gachagua aingie, Gachagua akiingia baada ya miaka watamtolea pia yeye unabii wa kukufa. Wale wanataka Sifuna, Sifuna tu akiingia baada ya miezi watamtolea unabii wa kukufa. Maana ndio kazi yao, hawananga unabii mwingine, ni kulaani tu viongozi, kuwalaani tu viongozi, mshindwe na mlegee midomo. Biblia inasema anaye mlaani kiongozi wake amelaaniwa. Wewe utalaanije kiongozi wa nchi wewe? Hata kama ni mbaya, piga magoti mwambie Bwana, kumbuka huyu rais ametunyonga sana. Alisema atatupiga risasi ya miguu. Bwana Yesu ingilia kati tusivunjwe miguu. Hiyo ndio unafaa kufanya. Wewe tayari unabii unatoka na hapo. Naona akikufa. Oh, naona rais yuko na ukimwi. Kwani kama yuko na ukimwi ndio nini? Si ni ugonjwa tu kama ugonjwa mwingine. Kwani iko nini? Laana. Saa zingine nchi imeharibika. Haiharibiki kwa sababu rais ni mbaya. Imeharibika sababu nyinyi mnalaani kiongozi. Kiongozi akiwa mbaya, piga magoti, mwite Mungu aliyemchagua. For your information, kiongozi yeyote, especially nafasi ya urais, ni Mungu amekubali akae pale. Utadu? Si mulitaka Raila akae, amekaa. Hebu niangalie. Wangapi walisema baba, baba yuko wapi sasa? Simuongee tu huko. Unajua ubaya wenu nyinyi ni wanafiki. Si mlisema baba, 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 baba yuko wapi? Mungu hakutaka Raila akuwe rais. Oh, aliibiwa. Mungu alikubali aibiwe. Sasa wewe ushawahi ibiwa? Ama wewe hujaibiwa wewe? Kwani wakati wewe uliibiwa Mungu hakuona ukiibiwa? Hamjaona makanisa yakivunjwa na maspika yameibwa, Mungu ameondoka? Makanisa yanavunjwa na yanaibiwa. Hata kura ya Raila ndio nataka kutusumbua nayo. Oh, baba aliibiwa. Si wewe ungeenda kumtetea basi. Ungeenda kuzuia. Itaibwa tu, maana Mungu hata unajua kama Mungu hataki na mtu hata ufanye nini? Mungu ataruhusu waizi wakuje waibe. Tutasemaje juu ya hii mwaka na kuja uchaguzi? Tumwambie Mungu tupatie kiongozi mzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumwambie Mungu tupe kiongozi mzuri na Mungu atafanya hivyo. We kazi ni kulaani tu rais. Ndio maana Kenya itachomeka. We unalaani tu rais. Oh, rais ni mgonjwa. Kwani wenye ukimwi ni wangapi Kenya hii? Ni yeye peke yake? Aya, sasa tuseme yeye yuko na ukimwi ndio ule anaishi. Aya, utadu. Ako nayo na anaishi na pesa anazo, magari, we hata nyumba hujalipa na saa hii uko na pressure. Yeye yuko na maestate, hata kama aliiba ako nazo, we hauna. Unatumia akili yako kweli? Kama mtu anamjua Mungu, unatumia akili yako. Ndio leo mnadanganywa na watu walioishiwa na neno la Mungu, kazi ni kulaani tu. Usidhubutu kuungana na wale wanalaani kiongozi. Awe mzee wa mtaa ni kiongozi. Awe chifu wa mtaani ni kiongozi. Awe mzee wa kanisa ni kiongozi, mheshimu. Yeyote aliyewekwa mbele yako, heshimu, utamuona Mungu akikutembelea. Siongelei rais peke yake. Yeyote anayejulikana kama kiongozi, usipigane na yeye. Maana ukipigana na yeye unapigana na ule aliyemweka kwa kiongozi. Mimi leo ni mchungaji, unanitukana, unanisema vibaya, hata kama unajua makosa yangu. Wewe hukunichagua niwe kiongozi, hukunichagua niwe pastor. Mimi nimeitwa na Mungu. Na Mungu akiniita sikukuwa mkamilifu kuliko watu wote. Kama wewe ulikuwa mkamilifu, mbona wewe hujaitwa kwa pastor? Kwani kuitwa ni wewe ndio unajichagua? Wewe mwenyewe majirani wako hawakutaki. Utaongoza hao watu, mimi naongoza hapa. Haleluya. Utawaongoza familia yenu mahali ulizaliwa hawakutaki. Je, hawa watakufuata? Watakusikiza kweli? Wewe unafikiria hawa wanakaa hapa watatu wawili ni wajinga? Wana akili zao.
Wakinifuata ni kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu. Usiruhusu kutukana ama kudharau mtu yeyote ambaye ako mbele yako. Hata kama ana mtu mmoja usimdharau. Haleluya. Haleluya. Mtu anatoa unabii wa mambo yatakayokuja, lazima unabii huo uendane na Biblia. Unabii wowote unaotolewa nje ya Biblia sio wa Mungu. Mungu hakusema waanze Sauli mwenyewe alikuwa ni mbaya, mfalme Sauli wa Israeli. Lakini Biblia inasema Daudi, Mungu akamleta Sauli mikononi mwake, akamwambia adui yako ndio huyo. Daudi akasema siwezi nyosha mkono wangu juu ya mpakwa mafuta wa Bwana. Na Sauli alikuwa anataka kumuua, lakini yeye anamuita bado mpakwa mafuta wa nani? Alimwachia Mungu mwenyewe amuondoe Sauli katika uongozi. Nikiangalia vile mnachukia huyu rais wa Kenya, leo hii ukimpata Ruto kwa ile kona pale mkiwa wawili utamfanyaje wewe? Na wauliza swali. Sami, utamnyonga? Yaani wewe tu Ruto ndio huyu anatembea miguu Kazandani saa 7 usiku. Hakuna mtu, ni wewe na Ruto peke yake. Utamfanyaje? Utamkula, si ndio? Si hakuna mtu amekuona, lakini Mungu amefanya nini? Utachukua laana ama baraka? Kwa nini unalaaniwa? Unaondoa uhai wa kiongozi ambaye Mungu alimpatia mamlaka. Mimi sitetei mtu na sina haja, mimi natetea Yesu. Na Yesu mwenyewe nafikanga mahali pia atumtetea, anajiteteanga mwenyewe. Haleluya. Unabii wowote unaotolewa. Na unajua nilikuwa nacheka, niliangalia hapa kuna manabii walitoa unabii ya kwamba Raila amechukua, Ruto ameshindwa. Hata saa hii bado wanatoa tena unabii ati Ruto atashindwa. Sasa unashindwa. Na wewe bado mnasikianga wajinga kama hao. Walitabiri, kawafuatilie kwa mimi utaona walitabiri Raila amechukua. Raila amechukua. Ndio huyo akashindwa na amekufa. Hata hayuko duniani. Bado hamuoni. Roho ya chuki na ukabila na tamaa mbaya itawamaliza kabla ya siku zenu. Kwa hivyo unabii wowote ambao uko nje ya neno la Mungu, huo si unabii wa Mungu. Na ya mwisho pia nikimalizia sababu ya muda, kipawa cha unabii sio cha kibinafsi ati najiongoza. Ukitaka kuoga, acha niulize Mungu anasemaje. Mwingine kwa kanisa fulani alikuwa anataka awekwe mafuta aordeniwe. Pastor wake akamwambia nitaambia dadi bishop wetu. Akasema sawa. Akasema tarehe. Si tukajua tarehe fulani huyu mtumishi anataka apakwe mafuta, si ndio? Okay, labda unasema mbona yeye ndio anasema, ni sawa, utaelewa baadaye tu sababu haiko kwenye kiwango chako sahihi. Sasa masiku zinaposonga akabadilika, akaja akasema Mungu amesema hiyo tarehe hapana, nisubiri atanipa tarehe. Ai. Tukamwacha kidogo. Mungu amesema amechagua mwezi wa 5. Nikaambiwa dadi, huyu anasema Mungu amesema amempatia date ya mwezi wa 5. Hapo ndo na mimi nilisema mwambie mwezi wa 5 na mimi sipo. Haleluya. Mwambie mwezi wa 5 si? Alipoambiwa bishop anasema hata kuwepo mwezi wa 5. Unajua alijibu nini? Anajibu anasema, kwani hawezi kukuheshimu kama mtoto wake wa kiroho angalau atenge hiyo siku? Sikia, kwani hawezi kukuheshimu hiyo bishop wako? Hakusema kwani hawezi kuheshimu Mungu aliyeongea na mimi. Sasa hapa nitakuwa na heshimu ule aliyenialika ama nitakuwa na heshimu ule kuchanganikiwa? Na huyu ni na nikamwambia mwanangu, huyo ni roho ya confusion. Na usianze kumpatia madhabahu. Atakuja kushuta hapo kwa madhabahu, kanisa itavurugika.
Atakuja kuchafua hewa kwa hiyo madhabahu, utalia machozi. Ukishaona picha kama hiyo, jua huyu si mzuri. Ndio roho ya kuchanganyikiwa. Naomba tusimame. Mungu akitupa nafasi nitarudia sehemu ya pili ya gift of revelation. Leo tumedeal na gift of speech. What you need to know and to understand is that every gift of speech is given for the edification of the church. And lastly, we have realized that the gift of prophecy is not for personal guidance. Yani inakuongoza tu kwa mambo yako binafsi. That is not the spirit of prophecy. Spirit of prophecy is given for the benefit of the church. Kama leo mimi ni nabii, nimepewa karama ya unabii sababu ya wewe kufaidika. Kama leo niko na karama ya kunena kwa lugha, ni kwa sababu ya faida yako pia, kando na mimi mwenyewe. Na ndio maana katika karama hizi zote utagundua ya kwamba kuna faida ya wengine, si yako peke yako. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo naomba unisamehe, unitakase mawazo yangu, moyo wangu, mwili wangu. Nisamehe Bwana Yesu, nitakase Simba wa Yuda, nisafishe na damu yako iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu. Chochote ndani yangu, chochote ndani yangu kisichotokana na mapenzi yako kianze kuchomeka ndani yangu, kianze kuchomeka ndani yangu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu kwa sauti, chochote ambacho hakitokani na mapenzi yako ndani ya mwili wangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu, chomeka na moto kwa jina la Yesu. Chomeka na moto kwa jina la Yesu. Chomeka na moto kwa jina la Yesu. Roho ya dhambi, nguvu za dhambi ndani ya maisha yangu, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto kwa jina la Yesu. Roho yote ambayo inanikosesha nisijazwe na roho wa Bwana, roho yote ambayo inanisababisha nisisonge mbele katika karama za roho, ninatuma moto leo katika jina la Yesu. Yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka. Roho ya dhambi, roho ya kuzimu, mitego ya shetani iliyo maishani mwako ichomeke leo, ichomeke leo, ichomeke leo katika, sema kwa sauti, mwili wangu, nafsi yangu, roho yangu ninaikabidhi mikononi mwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, tawala mwili wangu, tawala nafsi yangu, tawala roho yangu kwa jina la Yesu. Roho ya dhambi chomeka na moto, moto wa roho, choma kila dhambi ndani ya mwili wangu. Ninaachilia moto, hiyo moto, hiyo moto kwa jina la Yesu. Choma kila roho, roho ambayo inakufunga, inakufungia ili usimuone Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu tena. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nakuomba nijaze na roho wako, nijaze na roho wako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hebu tulia tu vile umetulia mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu, tulie. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Yawe wa mbinguni, hakuna Kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna. Baba, kwa rehema zako na fadhili zako, kumbuka watoto wako hawa Bwana Yesu, na waweka mikononi mwako Simba wa Yuda.
Ndio Bwana. Oh yes.
Karama za roho ya uwezeshaji wa nguvu
Ndio Bwana.
za kunena katika lugha, kutafsiri lugha, karama za unabii, Baba, achilia ndani ya maisha yao.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wajaze na roho wako Yesu, wajaze na roho wako Yesu.
Ndio Bwana. Oh yes.
Wacha wanene kwa lugha mpya, waachilie vipawa vya unabii katika jina la Yesu.
Yes. Oh yes. Jina la Yesu.
Karama hizi lazima utamani. Ukitamani Mungu akufunulie mambo, Mungu akuonyeshe vitu kupitia madhabahu haya, anga iko wazi, anga iko wazi. Ujazwe na karama za Roho. Viewers, wherever you are watching us, may God bless you. May God strengthen you and edify your soul and spirit in Jesus' name. Naomba Bwana akaweze kukujaza na karama za Roho. Mungu wangu akakujaze na karama za rohoni, ukaongezeke maradufu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Kipawa cha kunena kwa lugha, kipawa cha unabii, kipawa cha kutafsiri lugha, pokea katika jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus' name I pray. Amen. Nataka kuna namba zinapita pale chini ili kusupport huduma hii, tumia hizo namba na Bwana atakubariki. Na kama hujaokoka, rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nimekubali ni mwenye dhambi. Nisamehe Bwana Yesu, yafute majina yangu kwenye kitabu cha mauti, iandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, shetani sikutaki maishani mwangu. In Jesus name I pray. Amen. Baba, namkabidhi dada huyu ama ndugu huyu mikononi mwako. Popote ambapo ameomba ombi hili, mfalme wa ajabu ukamkumbuke, ukatembee naye, ukamuongoze katika mapenzi yako. In Jesus name I pray. Amen. Tafuta kanisa mahali ulipo, kanisa ambalo wanahubiri neno la kweli, kanisa ambalo wanapeana mafundisho namna hii, na Bwana atakubariki. Na kama uko Mombasa, tunakukaribisha hapa kanisani. Chukua namba zetu za simu kwa runinga yako uweze kututafuta na utatupata 24/7, and God will bless you. Make sure you share this live and you like and give a comment, and God will bless you for the glory of Jesus. You are watching Lubangi Ministries in Kenya, East Africa, Mombasa City. We say shalom. Thank you so much. God bless you.